Anaitwa Victor Atanas, ni utupolo huyu, lakini amekuja kwenye peji ya Semaji, tunamkaribisha, karibu sana. Fadhili Abubakar anauliza Miquissone yupi kuhusu Manzoki? Manzoki bwana. Wala msiwe na wasiwasi. Swali la Manzoki limekuwa kubwa sana, swala la Manzoki. Manzoki anatajwa sana. Mkolo 50 anasema Kanuti yuko wapi, mbona hatumuoni kambini? Kanuti bwana alikwenda kwao Mali, na kufika Mali akawa na issue kidogo na passport yake kwa sababu ilikuwa imejaa. Kwa hiyo akawa anaishughulikia shughulikia, na baada hapo akawa anafuatilia visa. Baada ya kumaliza mipango ya visa kisha kamilisha, kwa sababu balozi wa Misri ulikuwa umefungwa pale Mali kwa sababu ya sikukuu, wamefungua wiki hii. Kwa hiyo ndani ya wiki hii atakamilisha mipango yake, alafu atakuja kujoin na chama kubwa.
Kazi yenu ngumu.
Bwana mimi setup zangu bwana. Setup zangu bwana, mimi nataka nikafanye kule. Umesikia? Setup zangu mimi gym. Umesikia? Patrick Nyembela. Nyembela. Na mitumbo wangu nataka nikatikatie baba gym. Mkate nishakupa. Nishakupa issue. Ah, yala kushiba sasa ni maana yake ile tumbo alitoki. Chakula kitu kwa kutoka.
Ya, namshukuru Mwenyezi Mungu, maandalizi yetu na mazoezi yetu hapa nchini Misri yanaendelea vizuri. Kikosi chetu kinazidi kuimarika siku hadi siku, na taarifa njema ni kwamba jana tumewapokea wachezaji wetu wengine watano. Hivyo kwa sasa kikosi kimezidi kutanuka na hivyo kumpa uwanda mpana kocha wetu Zoran Maki kuendelea kuangalia vijana kwa wingi wao na vile vile kuangalia ni kwa namna gani anatengeneza timu imara kwa ajili ya msimu ujao. Kama kawaida, ndani ya wiki hii tena tutacheza mchezo mwingine wa kirafiki. Ni lini, dhidi ya nani, tutawajulisha wanasimba, tutawajulisha Watanzania kupitia vyanzo rasmi vya klabu. Lakini hii leo vile vile nichukue fursa hii kuwatangazia Watanzania, wana Afrika Mashariki na wana Simba Sports Club ya kwamba tarehe 8 ya mwezi wa 8 itakuwa ni kilele cha siku ya Simba kwa maana ya Simba Day, na kama ilivyo ada, kilele cha siku ya Simba kitatanguliwa na wiki ya Simba ambayo itaanza rasmi tarehe 1 ya mwezi wa 8. Kama ilivyo ada, ndani ya wiki ya Simba kunakuwa kuna shughuli mbalimbali za kijamii ambazo wanasimba wanafanya katika maeneo yao, na hivyo tungependa tu kutoa rai kila mwanasimba kwenye eneo lake aangalie eneo lake, jamii yake ina uhitaji wa kitu gani, basi wanasimba kwa makundi yao, kwa matawi yao, basi wakafanya hizo shughuli za kijamii. Lakini tutatoa mwongozo kuanzia tarehe 1 kunakuwa kuna matukio, kuna mfululizo wa matukio kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 8, na lengo letu ni kuifanya Simba Day ya mwaka huu kuwa tukio kubwa na la kihistoria. Lakini Simba Day ni lazima iguse maisha ya kila Mtanzania katika eneo lake.